Sabri Zamil Almendhry.
Ukiiwacha haki lazima utaangukia kwenye upotofu. Ni moja katika mawili, ima usimame katika haki ama uangukie katika batil. Ukiiwacha haki uingia kwenye batil. Hakuna njia ya katikati, hakuna khat ramadi. Yani kuna njia huku ni black, huku ni white, kuna grey katikati. Ni either black or white, wewe chagua moja, wataka ipi? Njia nyeupe hii Allah akwambia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Iko wazi kabisa. Na huku wengine wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, chungeni vinjia njia hivi vya upotofu vikawaelekezeni nyinyi mkaiwacha ile njia Allah aliyowekea. Na ndio maana utakuta kuwa yoyote ambaye haisomi tauhid ashikamana na itikadi zingine za ajabu ajabu. Wewe angalia katika mujtamaa ambao sisi tuishi na watu wanavyotapeliwa katika mambo yao ya kidini, mimi sikwambia kidunia. Waweza kumuona mtu ni mjanja sana katika mambo yake kidunia, huwezi kumchezea. Ukija katika mambo yake kidunia, oh. Ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mambo ya kidunia aweza kukaa pale akaanza kuyazungumza mahiri kabisa. Na hili ndio mimi lanishangaza, na ndio wakati mwingine nikitoa huu mfano mwacheka huwa, lakini ndio ilivyo. Waweza kumwona mtu mfanyi biashara, Allah amemfungulia, hawachi nafasi ambayo atapata faida katika biashara yake isipokuwa ile nafasi au ile fursa ataitumia. Ni mtu macho yake yako wazi kabisa katika nafasi yote anayopata, fursa yote anayopata, yuko ndani. Katika mabiashara huyo humwezi, janja sana, fanya biashara hii, afanya biashara hii, alhamdulillah. Kisha iwaje mtu drop out wa standard 3 ama standard 4, kule kwao nyumbani alivyoanguka ile mitihani, yule baba ona, huyu mtoto naye ataka kampeleka vipi shule, haelewi, danda head, kichwa thigil kizito, haelewi. Wale wa kukopia chati zile zimebandikwa shule pale, ndio composition, andika petal, andika parts of the flower nini, andika, angalia angalia parts of the body, leg nini, ajaza yale maneno ya Kiingereza yale yaliyoandikwa pale juu ndio composition. Sasa huyo mtu wa kusomeshwa skuli huyo. Yule baba akaona mimi nina duka hapa, si nimtukue badala ya kuandika mtu kazi, huyu mwanangu afanye kazi hapa. Mama asema simpeleke madrasa. Kwa madrasa wale wale rejects, alitoa madrasa pale. Basi katika kushikilia shikilia yule mwalimu akasema basi wafaa kuwa mwalimu. Khurafi. Khurafi drop out of standard 3, aenda kwa tajiri mwerevu kabisa, aona katika mambo ya kidunia, kisha mtapeli ng'ombe na mtele akafanya maulidi. Na ukamwona mtu aandika cheki pale kubwa, kontena mzima pengine mpaka msimu wa maulidi uishe, mtele atoa tu, peleka peleka. Wewe vipi wewe? Watapeliwa na dropout katika dini yako. Lakini yule yule lau kama angekuja akazungumza naye katika mambo ya kidunia ataka kumtapeli. Wajua Waswahili wanamsema sema kama wewe wajua hivi, mimi najua na nyuma. Nzi yule huwa yafuta mkono mbele na nyuma, yuwaona ile step ya mbele wewe kabla hujakuja. Aha, ilikuwa unataka biashara gani ile? Nenda katafute mtu mwingine. Mambo ya biashara bwana, wewe huwezi kumdanganya. Je, dini? Dini akuchezea anavyotaka. Na kuna watu wakifuatwa ajua wazi huyu wanchezea, lakini hawezi kumwambia siwezi, aogopa. Kwa nini? Atampiga kwa madua. So sema hivyo, ana madua yule, ana madua ya kula biriani. Basi ndio hivyo, mtu akachezewa katika jambo lake la dini, hana bidii katika kulisoma jambo lake la dini. Yani kuna watu subhanallah, waweza kuwa sahali sana kuwadanganya.
Tena wa jamaa bwana, subhanallah, ni werevu sana watu wa bid'a. Wakishamuona huyu mtu tuweza kumchezea huyu, kuweza kuandaliwa pale sherehe fulani, kisha ukaalikwa ukawekwa kwenye lile kochi kubwa kabisa, kawekwa pale, kisha kukatolewa shali kwenye, naweza kutengenezewa na boksi haswa shali, wajua shali ya kuvalishwa hapo, kisha twakupa ijaza, wabandikwa nayo hapo. Basi na yule tajiri afurahi kweli kweli, sababu katika hii dunia mambo ya watu wa kidunia wanaotafuta nini? Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Akishakuwa na mali wataka uongozi tu, ukubwa, na wale maigasurun. Ukija kwa Ahlus-Sunna utakaa kama watu wengine tu, ukija darasani utakaa pale, wala hakuna mtu kushughulikia. Kuja ukaa usikiliza, hakuna mtu eti hapa atakuja umekuja unchelewa, basi mpisheni fulani, haupishwi hapa. Utakaa kama binadamu wengine wanavyokaa. Sote tuko sawa tu. Kile chako ni chako wewe, kitakufaa mwenyewe, lakini watu wote ni sawa tu. Sasa ona, nenda pale bwana, hata siambiwi njoo mbele, njoo ukae, wala sitajwi jina wala sisifiwi. Lakini ukienda kule utapewa na ijaza ya shali ile ya uzuka, wabandikwa hapa, kisha ushakuwa wewe mashaallah umpewa ijaza. Sasa subiri baada ya hiyo ijaza, namna watakavyokufanya na kukuchezea katika dunia yako, katika dini yako. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini Muislamu huisomi dini yako ukaielewa, ili asije tapeli katika dini akakuchezea? Vitu vingi katika itikadi ni mambo ya ghaibu. Sisi tuamini kwa sababu yamekuja katika kitabu cha Allah, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huwezi kuja wewe ukaja ukanitungia mimi itikadi. Kwa mfano, wajua wale maiti wale kwenye makaburi yao washazikwa, wajua wahudhuria hapa, waje hapa. Sasa wewe unatolea macho hivi, yani kama kuniuliza wajuaje wewe, sio? Sasa nikikuona wewe labda waweza kuwa na shaka shaka, najua namna ya kukuingia. Hata babake fulani pia shafariki, lakini yuko hapa na sisi. Basi akisikia babake yuko pale afurahi, baba pia yuko, babako yuko hapa, afurahi kweli. Lakini wewe uliza, wewe unjuaje babangu kwako? Hizi habari wazitoa wapi wewe? Sema qala Allahu qala rasuluhu. Kwa kweli roho za waumini ziko na sisi hapa, nini za jua sisi tunavyofanya, lakini sisi tukirudi kwenye Qur'an tuona ni tofauti. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kwa maisha ya barzakh hawajui kinachoendelea huku duniani. Wacha hao babu zetu, sijui ndugu zetu, sijui nani, marafiki zetu waliofariki, Allah yarhamuhum, wacha hao. Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam siku ya Kiyama akiwa katika haudhi yake, wale watakaozuiliwa, akiuliza sababu ya wao kuzuiliwa nini, malaika wamwambia innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui ya Rasulullah walichokizua baada ya wewe kuondoka. Hawa watu walizua bwana, wakatengeneza dini ambayo ni kinyume na vile wewe ulivyoifundisha. Kwa malaika wamwambia Mtume sallam, wewe ulikuwa hujui kile walichokizua hawa baada ya wewe kuondoka. So, baada ya kuondoka Mtume sallam hajui kinachoendelea katika umma, ashamaliza shughuli yake duniani ya kufikisha ujumbe akaondoka. Sasa ni mimi na wewe kufuata yale mafunzo aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa alikuwa hajui kile kilichokuwa chafanyika baada ya kuondoka katika uzushi, atajua babangu na babako ambao washaondoka duniani, wao ndio watakuwa wajua. Isa alayhi salatu wassalam, sisi tuamini kuwa Nabii Allah Isa yuko hai, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, na yeye mwenyewe asema wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, Kwa mimi nilikuwa ni shahidi juu yao wakati nilipokuwa na wao. Falamma tawaffaitani kunta anta arraqiba alayhim, mimi uliponichukua ukaniondoa, wewe ndio ulikuwa waona, mimi sijui kinachoendelea. Sikuambia wanifanye mimi mtoto wa Mungu wala mimi ndio Mungu wala chochote, sikuambia. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Sasa huyu ni mtume wa Allah, yuko hai na hajui kinachoendelea huko chini. Sasa ukishajua haya ambayo yana dalili haya, ushafungukiwa kuwa kile walichokuwa kikisema wale makhurafi ni batil, si itikadi ya sawa. Kwa nini? Kwa sababu ni itikadi inayogongana moja kwa moja na Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi itikadi sahihi yaenda na akili timamu, na itikadi yoyote ambayo si sahihi akili timamu yenyewe yajiuliza maswali, hii lakini mbona haingia akilini? Haingia akilini kweli. Na mfano ambao nishawahi kuwapa, uambiwe katika karamati al-awliya, katika yale makarama waliokuwa nao mawalii wa kikhurafi, kuna bwana mmoja aitwa Ahmad al-Badawi wa kule Misri kule. Kuna ziara yafanywa kila mwaka, mamilioni ya watu waenda kule kutoka kila pembe ya dunia. Katika karamati zake huyu bwana alipokufa, wasema wale muridi walipokuwa wataka kumuosha, aliamka akamwambia subirini. Akaenda chuoni akaoga, akamaliza kuoga akarudi akalala, akasema sasa nifungeni sanda. Sasa wewe angalia hivi, usemaje? Ndio ilikuwa eti ilikuwa usemaje? Yule alikuwa hajafa basi, ikiwa ntoka mwenyewe akaoga akamaliza kisha akarudi, kisha waambieni nini sasa nifungeni sanda. Huyu mtu hajafa. Au tuwapeni mfano wa hapa karibu, kule ni Misri mbali. Kile kisa cha yule mama aliyekufa kabla ya kusilimu ambacho kilienea kwelikweli, lakini uzuri hata baadhi ya makhurafi walikuwa wakicheka, sasa jamaa du, hii bwana mwapa mdomo wale watu wa sunna watuzungumza kweli kweli. Mama ameahidi ataslimu kabla ya kufa, mara kafa. Yusufu akaja mbio, Yusufu akaja mbio, Yusufu, mama mbona unkufa na hujasilimu na uniambia utasilimu kabla hujafa? Azungumza na maiti. Ile mama akaamka akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasul, kisha kafa tena. Yusufu yuko, Yusufu yuko, yani kama I was there, I've done it. Kadhabun ashir. Sasa mwenye akili timamu akiambiwa maneno kama haya, amwangalie yule mtu ni basi tu, yani washindwa kumwambia pale mbele yake, ewe bwana watudanganya, haya maneno ya uongo si ya sawa. Lakini ndani ya nafsi yake yuwajua kuwa huyu anachokizungumza ni uongo, kwa sababu itikadi yoyote ya batil haiendani na maumbile ya wanadamu ya sawasawa. Mwenye akili timamu yajua hapa mimi sasa naanza kudanganywa, kwa sababu haina dalili katika Qur'an wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kama ni kufufuliwa kisha kupiga shahada, angefufuliwa Abu Talib ambaye Mtume salama alipendelea sana asilimu, lakini akafa katika shirki. Na huu ni mbora wa viumbe. Hakufufuliwa Abu Talib, atafufuliwa mama sijui gani.